And a building in Hazina South B in Nairobi has collapsed. The two-story building that was erected along a riverbank collapsed at around 10 a.m. this morning. Tenants say they saw cracks all over its stairs minutes before it went down. Now, one adult sustained minor injuries and is recovering.
Ni hiyo masaa tu saa 4 nilisikia tu vile nimesikia tu mtetemeko, hata sikungojea kutoka, mlango ikajifunga. Ndio nikang'ang'ana na mlango, ile mlango sasa ndio hii hapo kando, ndio nikakwarusu hapa. Saa ile nimetoka nje, ndio kuna waya iko hapo, ndio ikanikata mguu.
Nikasikia like ka earthquake hivi, kujaribu kutoka kwa stairs, nikapata stairs ishabomoka. Sasa mimi nikabaki nimeruka kwa mto, juu hapo ndio iliona ikiwa safe kwangu. Sasa mimi kuruka kwa mto kujisikia, nikapata kila kitu imeniangukia. So vitu zangu zote ziko kwa maji, zimeenda na maji, kila kitu, like kila kitu. Mimi nikatoka tu vile nilitoka na nguo nilikuwa nimevaa.
Bahati nzuri nilikuwa nimeondoka kwenda kwa duka kununua sabuni nije nifue, ndio nikasikia tu mngurumo, kaona imeporomoka, mzee ametoka ndani kama ameumia.
Kwa sababu zote ambao tunakaa huku hapa ndio tunatoshea kulingana na kipato chetu. Kwa hivyo tushirikiane tu, wale ambao tunakaa hapa, wale wako na manyumba huku na wale wakaaji na serikali, tushirikiane kuona vile tunaweza boresha hali ya usalama hapa, lakini sio kuleta sheria ambazo labda zitaleta changamoto kwa wale ambao tunakaa huku.
Away from that into education matters, an alternative providers.